Sasa je, tutaishi hivyo mpaka lini? Haya, tutasema huyu ni mwekezaji. Huyu ni mwekezaji au ni mfadhili? Zamani ufadhili ndio ulikuwa anakaa, ukiwa mfadhili anakaa alafu anakuja bana, unajua mkishinda hii mechi tutawapa wafadhili hao. Kwa hiyo mimi ninachokiona chokuwa nakifanya nani Mohamed ni ufadhili. Kwa sababu issue ya transformation hizo ya uwekezaji bado. Unaona matatizo yanavyoendelea. Kwa hiyo ina maana leo tunashindwa pia, Simba imeshindwa kumwajiri kocha mkubwa. Wakasema tunamchukua Pantev kwa sababu hatuna kitu. Kwamba tuna pesa kidogo kwa sababu bajeti yetu ni ndogo. Ni kwamba tunaenda club kama club inakuwa na budget ndogo. You understand? Ina maana kama ina budget ndogo, club kubwa nje hivi Simba ni kubwa sana hivi. But tukiingia ndani kuna shida. Kuna shida kubwa sana. Lakini nani anawaambia ukweli? Watu wote wanaogopa. Kikaa hapa, juzi umekaa kwenye kikao pale kwenye mkutano. Nadhani umeweza kuona, umeona kilichotokea. Mimi hata sirudii hicho kitu kilichotokea. Umekiona. Sasa kama kweli vitu kama vile mnataka kujenga klabu yenu, annual meeting ya mwaka ambayo inatakiwa ifanyike mwaka mara moja kwa mwaka, kujua matatizo yetu, kusikiliza matatizo ya watu, hakuna. Ajenda chache, mnakaa muda mfupi, mnamaliza kikao, mnamaliza pasipokuwa na mnaondoka zenu. Sasa kweli mtafika? Alafu unasema kwamba unataka kupata ubingwa.